Hi guys, hi beauties, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Nasra na leo niko na Munno Glam, ni makeup artist, na tumekubaliana kufanya collaboration kuanzia makeup mpaka head wraps. So kama unavyoona katika video yetu, tunapenda kuwakaribisha kuona namna gani ambavyo tumeweza kufanya aina ya turban inaitwa Zahra. Na turban hii unaweza kufunga kwa vitambara vya aina nyingi tu, ila sisi tuliamua kufanya turban hii kwa kutumia kitambara cha satin, lakini pia tulipoianza kuifunga hatukutumia canvas, tulikunja tu mapande matatu kutoka upande wa mbele ambao unakuja kuweka hapa kwenye forehead. Kama unavyoona video yetu, tulianza kwa kufunga Zahra turban na kuifunika nyuma. Hapo tunakuwa tukifunika nyuma kile kipande cha nyuma ambacho umekuwa ukiweka, mtu anakuwa anaweka help me au atakuwa amesuka either Kilimanjaro akaamua iwe kwa rasta akaamua kuweka bun huku nyuma ya kisogo chake kupata muonekano mzuri wa hiyo turban ya Zahra. Na tunaendelea kuifunika kwa kutumia pini. Yes, kwa kutumia pini. Ni pini zenyewe zinatakiwa ziwe ni ndogo ndogo, na inapendeza zaidi ukipata pini ambazo zinafanana na aina ya kitambara, yani kwa maana ya rangi. Hivyo basi tutaendelea kuifunika tabani yetu vizuri kabisa, tusiache sehemu ya wazi, inatakiwa isionekane kabisa. Basi tuendelee kutazama, na hapo tumeweza kutengeneza rose turban ya, yani ni Zahra, lakini pia tumeamua kutengeneza rose ya kitambara cha satin, na kisha tutaipachika. Hii inakuwa sasa ni 2 in 1. Tumefanya Zahra, lakini pia kuna style nyingine ya roses. Kwa hiyo tutaipachika baada ya kuitengeneza na kuposition sehemu ambayo unaona aidha mteja wako ama bi harusi wako ama ni wewe mwenyewe, upande gani, aidha ni kushoto au kulia, utakupendeza. So hapo tulikuwa tukijadiliana namna ya kuipachika, aidha ni upande wa kulia au kushoto, lakini yeye mwenyewe akasema kwamba upande wa kushoto ndio unampendeza zaidi. So tumeipachika hapo na kuibana na pini vizuri. As you can see the video, it's very very simple kuiweka tu, ni kesi ya kuiposition sehemu ambayo unataka, lakini inachukua tu muda kutengeneza kwa sababu inatakiwa isiache nafasi, gap wakati wa kuitengeneza. Basi tuendelee kutazama mpaka hapo tutakapomaliza kupachika rose yetu ya satin na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Na hapo baada ya kumaliza tutakuwa tumeshamaliza kufunga kila kitu, na mteja wako au bi harusi wako atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya photoshoot na kuendelea na safari yake, kusherehekea siku yake iliyomfanya aweze kupendeza, kuonekana mwenye utofauti. Well, na hapo tunaendelea kufix vitu vidogo vidogo tu ili isiweze kudondoka. Na mwisho basi tabani yetu itakuwa imemalizikia hapo. Kama tunavyoona, mteja wangu anaanza kujishaua shaua, kujishebedua baada ya kuona amependeza. Usikose kufuatilia video zetu zijazo katika YouTube channel yetu at the Nashpoint Online, na pia usisahau kusubscribe, drop your comment, like za kutosha. Kama una marafiki zako ungependa kuwaone hiki ambacho tumekifanya leo na kujifunza nyumbani, basi ni darasa la online liko huru, mnaweza Tag hapo, kushare na kila kitu ili waweze kupata manufaa katika madarasa yetu haya. Ni madarasa huru kabisa. Basi nisiwachoshe sana, niwatakie siku njema, nawapenda sana. Mimi naitwa Nasra, napatikana Instagram as Nashpoint Online, na huyu ni Munno Glam, anapatikana as Munno Glam pale Kinondoni. Karibuni sana.